Ugoro umejitia puani. Sasa ni mwendo wa chafya, kwamba lazima tumuombe Mungu viongozi wetu waamke kwenye usingizi walionao, waamke. Wasipoamka tutawaamsha. Amka. Kuna mkataba wa Ufaransa, unaweza kusoma online, unaitwa The Paris Agreement on the Use of Coal. Coal ni COAL. Mkataba wa Paris wa matumizi ya makaa ya mawe. Tumekwenda tulisaini mkataba wa kidunia kwamba sasa kwa sababu ya kupunguza moshi kwenye anga, emission, tufike sasa ukomo wa kutumia makaa ya mawe uwe 2040. 2040, 2030. Ndio sasa makaa ya mawe yapigwe marufuku duniani. Sisi yanapigwa marufuku, hatujaanza kutumia. Mpaka tangu dunia ianze yapo, hatujatumia mpaka yanapigwa marufuku. Tubakize tu mlima wa chuma lipo hapo, halina msaada. Mlima wa chuma na mlima wa makaa ya mawe. Wakati Mjapani na Mchina anatumia makaa ya mawe. Sasa hivi tuna export kwenda China, wao wanatumia, wazungu wanatumia. Juzi juzi ilipotokea vita ya Urusi, ilikuwa mwisho 2030 kutumia makaa ya mawe. Wazungu walipokosa ile gesi ya kutokea Urusi, wakasema makaa ya mawe tuendelee. Kumbe wakikosa wao, maana yake mwisho wa kutumia makaa ya mawe unafutwa. Sisi tukiwa kwenye dhiki, si tuteseke tu. Ndiyo kichwa cha mwenda wazimu cha kujifunzia kunyolea. Unanyolewa panki, unanyolewa kijogoo nini mpaka unyoke. Lakini mimi nakwambia kama Mungu aishivyo, Tanzania inaamka nzima nzima. Nikiwa bungeni mimi mwaka ule tukaagiza mchele wa kujazia jazia kutoka Malawi. Na ardhi ipo, maji yapo, mashamba yapo. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba tunatakiwa kuweka kwenye kilimo cha umwagiliaji. Na Mtanzania huwa hawezi kufanya kazi kwa kutaka. Hata hapa wewe mwenyewe hapa. Hata hapa mwenyewe nikisema nikupe kazi, wataenda 10 ndani ya masaa mawili ashabaki mmoja. Tanzania wako hivyo, hawafanyi kazi kwa kutaka. Watanzania mpaka mbinu fulani ambayo mimi naijua. Tanzania hafanyi kazi, Mtanzania hafanyi kazi. Unamwona yuko hapa mjini anauza mandazi, nyumbani ana shamba kama eka 50 hivi. Anazungusha uji. Anazungusha uji kwenye bakuli. Yeye anafikiri kuja Dar es Salaam ndiye amejikomboa, ndio umejimaliza. Watanzania hawawezi. Tulikuwa bungeni siku moja, niwachekeshe kidogo. Mbunge mwenzangu, mbunge wa Magu, anaitwa Mheshimiwa Kiswaga, rafiki yangu sana. Akasema, Mheshimiwa Spika, alikuwa anamwambia waziri kwamba wakulima wangu kule Magu mazao yao yamekauka. Kwa hiyo naiomba serikali ijiandae mwaka kesho wanaweza kuhitaji wananchi chakula cha msaada, kwa sababu mvua imenyesha, mvua imekosekana na mazao yamekauka. Anaposema mazao yamekauka, wanahitaji chakula cha msaada. Ziwa Victoria liko kama hapa na barabarani. Barabara ya lami hapa, ziwa liko hapo, mazao yamekauka huku, watahitaji chakula cha msaada. Nikanyosha mkono mimi nikamwambia, Mheshimiwa Spika, nimesikia jambo la kutisha sana. Huyu ndugu yangu anaposema anahitaji chakula cha msaada, anaposema kutoka kwenye ziwa ni mita 300. Hivi kweli waje wapewe chakula cha msaada na serikali? Hakuna namna ya serikali kutengeneza pampu ya milioni 3, 4, 5 tu ya kuchukua maji kwenye ziwa Victoria na kumwagilia mashamba. Pampu ni ya milioni 3, 4. Kweli hamna. Maisha yakaendelea. Alipata cha msaada, hakupata, mimi sielewi. Lakini nataka kuambia kwamba kuna tatizo ambalo lazima tushughulike nalo kiroho na kimwili. Umenielewa eh?
Kwa hiyo kuna uamsho unakuja 2025 ambao sio uamsho wa dhehebu. Katoliki anaamka, Lutheran anaamka, Anglikana anaamka, Moja anaamka, Waislamu wanaamka. Yaani anaamka kila mtu. Ni uamsho wa kitaifa wa kujua kwamba kwa nini sisi ni Watanzania. Kwa sababu mipaka ya nchi haijawekwa na Berlin Conference, imewekwa na Mungu. Mungu amewekea watu mipaka ya nchi kwa sababu wastawi, wanawili. Hii sura sio ya kwako. Hii. Wewe ni mzuri zaidi ya hapo. Sisi tuna mambo ya ajabu ambayo yanaweza kutatuliwa ufumbuzi. Anayenuna nuna ni haki yako na shetani wako. Lakini mtu yoyote anaipenda. Nikwambie kwa mfano. Ukitaka shida ya maji iondoke, unatengeneza gridi ya taifa ya maji. Utafiti umefanyika uko kabisa hapa kwetu kwamba Tanzania ina eneo kubwa sana ambalo liko juu kuliko Tanzania yote. Ukifanikisha kupeleka maji pale, maji yote Tanzania nzima yanashuka kwa gravity ambayo lazima uwe unayapunguzia mwendo. Halafu ikafanyika study. Sikiliza vizuri. Ili maji unapoyachukua, kwa mfano maji unapokuwa unayachukua unayafanyia matibabu ili yafae kwa kunywa maji, kunywa watu, unawekea chlorine na mambo mengine. Ndivyo maji tunafanya hivyo. Ikafanyika study kwetu Tanzania, kuna jambo la ajabu. Maji ya Ziwa Nyasa yalipopimwa yenyewe yana chlorine, yameshajitia chlorine yenyewe na Mungu, yana ile chlorine inayofaa kwa matumizi ya binadamu. Yenyewe ni kuchukua tu na kupeleka, hakuna mradi hata mmoja Ziwa Nyasa. Ukifanikiwa kutengeneza gridi ya taifa ya maji, ukayavuta maji ukayapeleka ile sehemu ya juu ya Tanzania, ukatengeneza gridi kabisa, gridi, umemaliza. Yaani maji yanateremka kwa namna spidi yake mpaka unayapunguzia mwendo ili asipasiwe pipe. Lakini hayo ni maono, kwa sababu huwezi kufanya hayo kwenye regime moja, kwenye urais mmoja. Anaanza rais huyu, anamwachia mwenzake. Baada ya marais watatu wanne, mmemaliza shida ya maji. Ulaya hakuna shida ya maji. Lile jambo la maji halipo. Sisi maji, matundu ya choo, nini? Ningekuwa mimi sio mbunge, mlikuwa na haki ya kunipiga mawe. Lakini hamwezi kunipiga kwa mawe kwa sababu yote ninayowaambia nilishayaongea. Hakuna hata moja ambayo sijaliongea, yote nilishayaongea. Yako kwenye yapo. Na, kwa sababu hata kama mtu akiniambia kwa nini umeongea kanisani, si hata nisipoyaongea yako kwenye YouTube watasikiliza tu. Hata kama nisipoyaongea kanisani, yako kwenye YouTube watasikiliza tu. Ila nimeongea pia kwa sababu nataka kuamka, nataka wajinga wapungue, wenye hekima waongezeke. Mwanao hatakuwa na akili za upambanaji kama za kwako mwanangu, ndugu yangu. Watoto tunaowazaa sio kama sisi. Vitoto vinazaliwa mjini, sema dadi, leo mkate hauna bata. Dadi, mimi kwa kweli kama hakuna nani Blue Band, mimi kwa kweli I don't have my maziwa, mchague miliki ambayo inatokea Switzerland. Katoto kenyewe sasa unakuja ukazaa na hujaandaa chochote. Sisi wenzako tumezaliwa kijijini, unabeba maji mzega mzega unaenda upande. Watoto utakaowazaa hawawezi kuvumilia kama wewe. Lazima uwatengenee mazingira ambayo wasipate dhiki ambayo mimi na wewe tumepata, wasiishi maisha ambayo mimi na wewe tumepata, wasilie kama mimi na wewe tumelia. Watoto wataweza hawa? Vitoto vimezaliwa mjini hapa, kanasema tu acha ni request Uber. Kana request Uber wapi? Kwenda Msewe pale. Wakati mimi nikiwa mchungaji hapa natembea kutoka Msewe Posta asubuhi. Nafika hapo natembea kutoka Mbezi Beach Interchick mpaka hapa. Kana request Uber.
Anasema dadini na app ya Uber, kana request Uber. Kale katoto kaje kazaliwe, ulimwengu umefikia, kanatafuta maji kwa ndoo, kana kufa, katachapa viboko kaburi. Tunatakiwa sisi kama Waafrika wa mataifa ya Kiafrika tutengeneze mazingira ambayo watoto wetu watakapokuja wajue baba zetu walikuwa na akili.